Wameshatufanya kuwa na matabaka sasa pale. Ndio nasema wengine, familia nyingine ambao ni ndugu zetu vile vile wamepewa kila mtoto kwa familia yao kiwanja kimoja kimoja. Sisi sasa tunapewa kimoja ambacho maana yake tuseme kwa niaba ya babangu ambaye baada ya kupewa hizi taarifa kwenye eneo, mimi niko naye kule, alidondoka, aliparalyze.
Mipango miji njoo. Hapa kila familia kiwanja au kila mtoto kiwanja.
Wale ambao walikuwa wakitumia hayo maeneo siku ya ukaguzi, kama walifika site wakakaguliwa hayo maeneo, ndio ambao walihesabika toka wakati huo kwamba wao ndio waliokuwa wakitumia hayo maeneo. Kwa hiyo hao ndio ambao namba hiyo ndio ambayo ilitumika kutambua.
Sasa wewe bwana, mbona hukuja na wenzio sasa mkahakikio?
Walitukatalia kata kata, wakasema simama wewe peke yako, wengine hawaruhusiwi. Lakini familia nyingine wamefanyiwa hivyo, wamepewa kila kiwanja. Na mimi kwa mfano tuko 8, hata tungepata viwanja 5 katika eka zetu 5, basi tungeshukuru. Sasa kimoja cha babangu, wengine sisi wote tunakwenda wapi? Mimi na wadogo zangu, wenzetu wamepewa kila mtu.
Mipango miji njoo. Sasa huyu anasema kwamba walikuja, mkaambia simama peke yako, wengine mmewapa kila mtu. Sasa kama shamba linamilikiwa na familia, hawa kila mtu kapata, hawa amepewa kimoja, inakuwaje?
Kwamba walipokuwa wanahakiki maeneo yao, kila mwananchi alisimama kwenye eneo alilokuwa analima. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba kwenye familia walikuwa tayari washakuwa wamegawana yale maeneo. Kwa hiyo kila mtu akaenda kusimama, dada akasimama kwenye eneo lake, kaka akasimama kwenye eneo lake, na ndivyo ambavyo inaonekana hawa hawakugawana.
Hawa hawakugawana.
Sina sababu ya kumsingizia mtu. Na moja ya mama ambaye alitujibu ovyo na mimi mpaka nikatoka ofisini nikakasirika, anasema baba zetu walikuwa manamba, ni pamoja na huyu mama. Kwa madharau haya hatujawahi kuona. Hatujawahi kuona mheshimiwa. Leo hapa wanakataa, unaona wanavyozungushana hapa kwamba wewe ilikuwaje? Mimi tulienda na familia yetu wote 9, walikataa kata kata. Leo hapa wanadanganya mheshimiwa.
Kwa hiyo ni vizuri uwe mkweli, useme mkuu wa mkoa, ni kweli inawezekana tulifanya makosa, kwa sababu mimi nitawatafuta hao ndugu zake wote, tutapata maelezo ya kila mmoja, alafu itakuja kuwa balaa.
Na wapo kabisa, wapo
Kwa sababu hoja hapa, wengine wamepewa familia, kila mtu amepangana. Kwa nini hawa wapewe kiwanja kimoja, familia nzima eka 5?
Sasa wale watu ambao hawakufikiri dakika 5 mbele wakajigawana gawana, wakajikuta kwamba familia inapata kiwanja kimoja kama jinsi ambavyo walipewa serikali. Baba alipewa eka 5, umepewa kiwanja kimoja, akabaki na kiwanja kimoja.
Kwa hiyo asiyekuwepo na lake
Ndivyo lilivyokwenda.
ndio mlivyoenda. Na nyinyi mnaona ni sawa sawa.
Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwa nini ngoja? Kwa nini kwa mfano msingeenda kwa uwiano wa ukubwa wa ardhi badala ya kwenda kwa uwiano wa aliyekuwepo na lake lipo, asiyekuwepo na lake halipo? Huyu ana eka 5, huyu ana eka 2.
Yes.
Kwa nini kigezo cha mgawanyo kisiwe ukubwa wa eneo ambalo familia inamiliki, kikawa ni idadi ya watu watakaojitokeza siku ya uhakiki? Kwa hiyo ambaye hajasimama anaumwa, ambaye hajasimama anaumwa.
Kwa ambaye hakusimama, representation yake ilifanyika.
Hapana.
Na ndio maana utakuta kwamba
No, sikiliza, sikiliza. Sikubaliani na hiyo kitu. Hiyo kitu yenu sikubaliani nayo. Kwamba aliyesimama ndiye anapewa. Ambaye hajaja kusimama anaumwa, amefiwa, anazika, anafanya nini? Kwa heri mwalimu. Not fair.
hapana, naomba nisaishe hapo mkuu.
Never, never.
Naomba nisaishe hapo.
Never.
Mheshimiwa.
Sikiliza, sikiliza. Mipango miji njoo. Kumbukumbu kwamba fulani alikuwa na eka ngapi? Zipo hazipo?
Zipo.
Zipo. Kama kweli hawa wana eka 5, sio haki kuwapa kiwanja kimoja. Hiyo ni dhuluma. Na mimi siko hapa kubariki dhuluma. Lakini la pili, utaratibu mlioutumia kugawanya sio utaratibu wa haki. Kwamba aliyekuwepo amesimama ndiye atakayeamua viwanja vingapi familia ipate, sio haki. Kwa hiyo mimi kama nina heka 50, ambaye ana heka 2 wamekuja watu 7, mimi mwenye heka 50 naumwa sijaja, tupate kiwanja kimoja. Nyinyi mngetendewa hivyo, mngeridhika? Tuulizane hapa, mngetendewa hivyo mngeridhika?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niweze kufahamu.
Sasa mimi maagizo yangu, kama kweli ikithibitika kwenye nyaraka walikuwa na heka 5 hawa familia hii, kuwapa kiwanja kimoja sio haki.
Mmetutengenezea tatizo. Lakini mngekuwa mmeamua kwa vigezo vizuri kwamba huyu ana heka 5, mkaamua heka moja kiwanja kimoja, mwenye heka 5 viwanja 5, tusingekuwa hapa tunajadili jambo hili.